Anasema katika aya namba 2, alhamdulillah. Sasa tunasogea katika maneno haya alhamdulillah. Kiswahili utasema sifa njema zote zenye ukamilifu, ndio hili neno alhamdu. Sifa njema zenye ukamilifu lillahi ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anasema alhamdulillah huwa thanau. Hapa sasa tunaingia katika kipengele cha sifa. Athanau, sifa, ala Allahi, sifa hizo tunaziweka juu ya Mwenyezi Mungu, bisifati kamali, na sifa zenyewe ni sifa za ukamilifu. Hata viumbe huwa wanasifiwa. Huyu anasifiwa ni msomi huyu, yani ni mjuzi. Mjuzi kwa sababu kasoma akafikia katika level fulani, ana master, ana degree, ana hivi, lakini ujuzi wake haukukamilika. Inawezekana kuna jambo dogo halijui, dogo tu halijui, akaja mtu akamwambia hilo liko hivi, na yeye anaweza akawa akasomea kitu fulani, degree yake na master yake na PhD yake ni ya kitu fulani, huku kwingine ni mtupu, hajui chochote. Kwa hivyo hatuwezi kumwita mjinga moja kwa moja, tutamwambia wewe ni msomi, lakini usomi wako una mipaka, haukukamilika. Lakini Mwenyezi Mungu ukimpa sifa ya alimun, ni mjuzi, ujuzi wake uliokamilika. Kila sifa ya Mwenyezi Mungu, sifati kamali, ni sifa ya ukamilifu. Kwa hivyo ukisema alhamdu, weka katika akili yako barabara sifa zenye ukamilifu. Wa bi af'alihi, na tunamsifu Mwenyezi Mungu kwa vitendo vyake, vitendo ambavyo adairati, vyenye kuzunguka, baina alfadli wal adli, baina ya fadla, ubora na uadilifu. Hakuna kitendo katika vitendo atakavyovifanya vikafungamana na viumbe au vitendo hivyo vikafungamana na ufanyaji wake tu Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, isipokuwa hicho kitendo alichokifanya kinabeba sifa mbili. Sifa ya kwanza, Mwenyezi Mungu amefanya kwa fadhila kubwa. Chochote alichokifanya amefadhilisha kwa fadhila kubwa, tena amekifanya kwa uadilifu wa hali ya juu, wala hakuna dhulma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisema alhamdulillah, yataka ije yakini katika moyo wa kiumbe. Hapa tunasifu sifa za Mwenyezi Mungu zenye ukamilifu, na tunasifu vitendo vyote anavyovifanya Mwenyezi Mungu, kwamba vitendo hivyo vimefanyika kwa fadhila kubwa na vimefanyika kwa uadilifu wa hali ya juu, hakuna dhulma ndani yake. Falahu alhamdul kamil, basi yeye ndiye mwenye sifa zilizokamilika, bijamii alwujuhi, kwa namna zote, vyovyote vile unavyotaka wewe. Mwenyezi Mungu sifa yake ni sifa iliyokamilika. Hapa duniani anaweza kasifiwa, kuna mtu anaona huyo kitu kipo kule anakiona. Haya, muulize hapo nyuma yake yupo nani? Si anaona mbali huyo? Haya, muulize hapo nyuma yake tu yupo nani? Atasema haoni. Basi asisifiwe kwa ukamilifu, wala usije ukapinduka kusifu kwa sifa za kupindukia mipaka kwa kiumbe. Sema alhamdu lillahi, hii inasemwa kwa Allah peke yake, hakuna mwingine yote unayeruhusiwa kumsifu ukasema alhamdu li fulani. Ukitaka kumsifu kiumbe unatakiwa useme ahmadu fulanan, mimi namsifu ahmadu, watumia fi'l mudhari', namsifu mtu fulani. Unamsifu kwa sababu kakugaia maji ya kunywa, kakugaia milioni 1. Kwa hivyo utamsifu kwa kile alichokufanyia. Utasemaje? Ahmadu fulanan, namsifu mtu fulani. Usije ukasema alhamdu li fulani, sifa zote zenye ukamilifu ni za mtu fulani. Wewe utaingia katika kufuru hapo. Hiyo inasema kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye unaruhusiwa kusema ashukru lillah. Shukurani ni za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huruhusiwi kusema kwa kiumbe ashukru li fulani, shukurani zote ni za fulani. Huyo fulani kama kakufanyia jambo jema, sema ashkuru fulanan, namshukuru mtu fulani kwa sababu kangaia maji, kaniondoshea tatizo langu fulani. Ikisemwa alhamdu, maanake tumekusanya. Wanasema wanaoviona wa lugha hii alif na lam ambayo ipo hapa ni alfu lam lilistighraq, ya kuzamisha kila kitu. Alhamdu, sifa zote zenye ukamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yeye ndiye mwenye sifa zenye ukamilifu kwa namna zote. Bini'amil azimati, kwa zile neema kubwa kubwa alizowaneemesha viumbe wake. Allati, hapana, tuko kwenye Rabbul Alamin sasa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa zote zenye ukamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ni nani? Tunamsifu sasa Rabbil alamin. Yeye ndiye Mola mlezi wa viumbe wote, hapwesi katika kila sekunde, hafilisiki, hamaliziki, hachoki. Kila kiumbe kiwe ni kisisimizi au ni samaki, kila kiumbe unachokijua wewe, Rabbu, yeye ndiye mlezi wake, ndiye msimamizi wake. Alalamin, walimwengu wote. Anasema tukisema neno hili arrabbu, arrabbu maana yake nini? Huwa almurabbi jamia alalamina, yeye ndiye mwenye kuwalea na kuwasimamia na kuwashughulikia walimwengu wote. Wahum, na ukisikia walimwengu ni wale ambao man siwa Allah, ni wale wasiokuwa Allah. Ukimtoa Allah, kilichobakia chochote hicho kinaita kilimwengu, hicho kinaitwa kilimwengu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, vilivyobakia vyote yeye ndiye mwenye kuvilea na kuvishughulikia. Anasema vipi tunasema yeye ndiye mwenye kuvilea na kuvishughulikia? Bikhalqihi lahum, kwanza kwa kule kuviumba, vilikuwa havipo, yeye ndiye aliyevumbua vyote unavyoviona, kavumbua bila kukopia pahala popote, kavumbua. Na anajisifu badiu samawati wal ardh, yeye ndiye mvumbuzi wa mbingu na ardhi, kavumbua. Kwa hivyo kwanza kwa kule kuviumba hivyo viumbe, sio baada ya kuviumba tu akaviacha, haya kahangaikeni wenyewe huko duniani. Hapana. Wa i'dadihi lahum, na kule kuwaandalia lilalati, nyenzo mbalimbali za kuendeshea maisha. Kabla hujaumbwa wewe, kila utakachokihitaji katika ulimwengu Mwenyezi Mungu kishakiumba. Kashaumba kisu, anajua wewe utahitaji kukatia vitu. Kashaumba kibiriti, anajua utahitaji kuwashia moto. Kameumba hichi, akaumba na mwisho ndo unakuja kuumbwa wewe mwana wa Adamu. Wa i'dadihi lahum, na kule kuwaandalia hao viumbe lilalati, nyenzo mbalimbali za kuwaendeshea maisha yao. Wa in'amihi alaihim, na kule kuwaneemesha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema amewaneemesha bin ni'amil adhima, kwa neema zilizokuwa kubwa kubwa, na mwenyewe anajisifu kwa kusema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama mutazihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamuwezi kuzidhibiti kabisa kabisa. Na mwenyewe anasema katika sura Luqman, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye amekudhalilishieni vilivyopo mbinguni na vilivyoko ardhini, wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, na yeye ndiye aliyekuenezeeni neema zake za dhahiri mnazoziona na neema za ndani ambazo nyinyi hamzioni, lakini lau kama mtakosa neema hizo hakuna uhai kwa mwanadamu tena, hakuna maana ya kuishi hapa duniani. Ndio maana Sheikh anasema allati, neema ambazo lau faqaduha, lau kama viumbe watakosa neema hizo, lam yakun lahum albaqa, haitokuwepo tena kwa wao kubakia hapa duniani. Mwenyezi Mungu atunyime oxygen kwa sekunde 10, 15 mpaka 20, oxygen aizime duniani vizuie, hakuna kiumbe tena kitakachoishi kwa salama. Tamaki kiumbe kinadondoka chini kinakufa. Neema kubwa Mwenyezi Mungu katupa ya kuweza kuvuta na kutoa. Lau angelitunyima kila kitu, kwa hili tu la kutupa uwezo wa kuvuta pumzi na kuzitoa, basi hilo peke yake lingetosha kwamba sisi tusipoteze hata sekunde moja, isipokuwa tupo katika masala ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ehe, kakuumba mtu eti wengine wameumbwa paka, paka anapigwa mawe na watoto wadogo mtaani bila ya kosa lolote. Kwani Mwenyezi Mungu alikuwa anashindwa kuniumba mimi na wewe kwa paka? Hakushindwa. Kwa mapenzi yake kakuumba ukawa mtu. Ala, kwa hivyo hiyo haitoshi kuwa wewe kakupa neema kubwa kuwa mtu. Wewe unakula chakula, unachokula wewe ganda lake, ganda la muhogo, ganda la ndizi, ganda la mbatata, ndo unamtupia mbuzi anakula. Wewe umekwenda kupika mbatata ile, viazi vile, ukatia na chumvi, ukatia na hichi, wewe umekwenda kupika. Yule unayekwenda kumtupia anakwenda kula jani. Mwenyezi Mungu akakuumbia tangawizi wewe, Mdalasini, mafuta, chumvi, kuna garam masala, sijui biriani masala, sijui kuna kitu hicho umepewa wewe. Hizo ni neema. Mwenyezi Mungu anasema lau faqaduha, lau kama watakosa neema hizo, lam yakun lahumul baqa, hakuna kubakia tena viumbe duniani. Fama bihim, basi chochote walichonacho viumbe, min ni'matin, katika neema mbalimbali, faminhu ta'ala, hizo zote zinatokana na Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo tukisema alhamdulillahi, sifa njema zote zote, kwa maana zote zilizokamilika, anastahiki yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Rabbil alamin, yeye ndiye mlezi wa walimwengu wote, amewapa neema, amewaandalia vya kuwaandalia hapa duniani ambavyo lau kama watavikosa watakuwa hakuna nafasi tena ya kubakia hapa duniani. Sasa kuna jambo la kulifahamu. Tunazungumza Mwenyezi Mungu ndiye mlezi wa kulea viumbe wote. Huu ulezi wa Mwenyezi Mungu kulea viumbe umegawanyika katika matabaka tofauti, sio sawa sawa. Kuna viumbe hawakumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wana ulezi wao ambao Mwenyezi Mungu anawalea wao, na kuna viumbe wamejikubalisha kuwa katika imani na utiifu wa Mwenyezi Mungu, na hawa nao wana ulezi wao Mwenyezi Mungu anawalea wao vile vile. Hatuwezi kuwa sawa. Iko Rabbul Alamin sawa, Mwenyezi Mungu ni Mola mlezi wa walimwengu wote, lakini ulezi wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake umetofautiana. Na hapa ni pahala panahitaji umakini na utulivu wa hali ya juu, ili mtu asije akaanza kulalamika, kwa nini, kwa nini? Ehe, wewe humo katika gurupu hili, ndio maana Mwenyezi Mungu hakupi hichi. Lau kama unataka hichi, ingia katika gurupu hili, utaupata ulezi wa Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu wake. Vipi Mwenyezi Mungu anawalea viumbe wake? Kwa sampuli gani? Wa tarbiyatuhu ta'ala li khalqihi, na ule ulezi wake Mwenyezi Mungu mtukufu kwa viumbe wake, na waani ulezi huo umegawanyika katika aina mbili, ammatun wa khassatun. Kuna ulezi unaowahusu viumbe wote na kuna ulezi unawahusu watu maalum. Asiyekuwa na sifa hizo hatoingia katika ulezi huo. Falammatu, tukisema ulezi wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake wote, hiya khalquhu lilmakhluqina, ni kule kwanza kuwaumba viumbe wote. Aliyekuwa kafiri kaumbwa na Mungu, aliyekuwa mu'min muislamu pia na yeye kaumbwa na Mungu. Sio hapo tu, warizquhum, na kule kuwaruzuku. Aliyekuwa kafiri anapewa na mu'min vile vile anapewa, na wakati mwingine kafir anaweza akapewa kingi kabisa kuliko mu'min. Hii unaitwa ulezi wa Mwenyezi Mungu al-amma, ulezi unaowahusu viumbe wote. Wala hilo silo kabisa analolilenga Mwenyezi Mungu, silo hilo. Wala sio kashughulika ukaona mbona mie, mbona mie, yule kapewa kingi, mie nimepewa kidogo, na yule ni kafiri. Sio kashughulika na hilo. Huu ni ulezi amma unaowahusu viumbe wote. Si kaumbwa na Mungu, yeye ndio atakayemruzuku. Sio hapo tu, wahidayatuhum, na kuwaongoza hao viumbe, lima, kwenye mambo ambayo fihi masalihuhum, ndani ya mambo hayo ndo kuna maslahi yao. Akawapa akili Mwenyezi Mungu, mkitaka kusafiri kwa kutumia bahari, tengezeni chombo chenye muundo fulani, chombo hicho hakitozama baharini, kinatembea tu Pemba tu Dar es Salaam kwa kutumia bahari. Hii ndio inaitwa ulezi wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake, akawapa akili za kuweza kuwasaidia katika maslahi yao. Ukitaka kupasua nyangarika kama ukuta, usitumie ngumi, utavunjika mkono, wala usitumie kichwa. Akampa akili, tengeneza nyundo. Na wakati mwingine kuna majengo yanakuwa makubwa, jengo la ghorofa utapiga nyundo mpaka basi zege saruji imetiwa ya hali ya juu. Akampa akili, tengeneza guruduza fulani hivi, gari kama lina kono fulani, ukifika unazamisha, unang'ang'anua, mara moja jengo limekwenda chini. Hii ni akili imefikia katika hali ya kubwa sana. Kuna joto kali sana. Huko nyuma walipewa watu akili kutengeneza madubwana mafeni, tengeneza nyangarika fulani litakuwa linazunguka hivi linawapepea watu. Baadaye Mwenyezi Mungu akawapa watu upeo hali ya juu. Sasa nitakupeni akili za kuweza kuvumbua air condition, AC, mukayaf, unabinya tu kwa remote fulani hivi linamwagika baridi.
Hii ndo anaizungumza hapa, wa hidayatuhum, na kule kuwaongoza viumbe, lima fihi masalihuhum, kwenye mambo ambayo ndani yake kuna maslahi yao, allati, maslahi ambayo fiha baqauhum fi dunya, kwa kupitia maslahi hayo ndio inapatikana kubakia kwetu sisi hapa duniani. Ha? Mwenyezi Mungu akatwambia hapa utatengeneza sufuria la kupikia, na kuna baadhi ya mapishi hayakubali kwenye sufuria hii, utatengeneza frying pan ya kiasi gani utapika hichi, alimradi ukitaka kupika mikate tengeneza baker fulani, kisha tia makaa. Ehe, akili hizi Mwenyezi Mungu kawapa viumbe. Hii ndio ukisikia Rabbul Alamin, yeye ni Mola mlezi wa viumbe vyote. Tukianza kuzungumza ulezi wake wa ujumla kwa viumbe wake, kwanza ni hivyo, kuwaumba, kuwaruzuku, kisha kuwaongoza wayafanye mambo ambayo ndani yake kutakuwa na maslahi yao yatakayowafanya wabakie wao katika dunia na waishi vizuri. Haya, mtoto kwanza. Wa tarbiyatuhu ta'ala li khalqihi naw'ani, na ule ulezi wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake umegawanyika katika aina mbili. Ammatun, kuna ulezi ulioenea viumbe wote, wa khasatun, na kuna ulezi unaowahusu watu maalum. Fal'ammatu, tukizungumzia ulezi unaowahusu viumbe wote, hiya allati, ni ule ambao hiya khalquhu lilmakhluqina, ni kule kwanza kuwaumba viumbe wote, wa rizquhum, na kuwaruzuku viumbe wote, wa hidayatuhum, na kuwaongoza wao na kuwaelekeza, lima fihi masalihuhum, kwenye mambo ambayo ndani yake kutakuwa na maslahi yao, allati, maslahi ambayo fiha baqauhum fi dunya, kwa kupitia maslahi hayo ndiyo wao wanabakia hapa duniani, wanaishi kwa salama usalimini, wanapika, wanakula, wanalima, wana hivi, kawapa akili za kutumia katika mambo hayo. Walkhasatu, na tukimalizia katika ulezi wa Mwenyezi Mungu ambao wa aina ya pili, alkhasa, unawahusu watu maalum. Huu ulezi sasa, tarbiyatuhu liauliyaihi, ni ulezi wake Mwenyezi Mungu anapowalea vipenzi vyake anaowapenda. Na vipenzi vya Mwenyezi Mungu ni nani? Sio kila mtu tu kujisifu kwamba naye ni katika kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Maana humu mitaani mwetu kuna watu wao hujisifu kwamba sisi ni mawalii wa Mwenyezi Mungu au fulani ni walii wa Mwenyezi Mungu. Hapana. Walii wa Mwenyezi Mungu tutamsifu kwa sifa alizozitaja Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Fahamuni ya kwamba mawalii na vipenzi vya Mwenyezi Mungu hawatakuwa na hofu juu yao wala hawatahuzunika. Ni nani hao? Alladhina amanu wa kanu yattaquna. Ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu imani yake sawasawa, kwamba yeye ni mmoja peke yake katika rububia yake, ni mmoja peke yake katika uluhia, na ni mmoja peke yake katika majina yake na sifa zake. Wakanu yattaqun, na wakawa wacha Mungu. Watakaokuwa na sifa hizi mbili, alladhina amanu wakanu yattaqun, vyovyote vile tutawasifu hawa ni mawalii wa Mwenyezi Mungu. Sio tunakukuta wewe imani yako imeyumba, kwanza una mambo ya kishirikina, maherizi kila pahala, alimradi unakwenda kugaragara na kuomba kwenye maiti, halafu baadaye imekuwa kelele kwamba eti naye yumo katika mawalii wa Mwenyezi Mungu. Walii huyo, walii huyo, kwa kipi kawa walii wa Mwenyezi Mungu huyu? Ah, sharifu huyu anatokana na kizazi cha Mtume, awe katika kizazi cha Mtume inshallah. Kwani wangapi walikuwa katika kizazi cha Mtume alafu wamekwenda motoni? Maammi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hivi tunavyozungumza, kina Abu Lahab wako motoni. Uwalii na usharifu hauji kwa sababu eti huyu ni mtoto wa Mtume, huyu ni nani yake Mtume, hauji hivyo. Uwalii na usharifu unakuwa kwa mtu kukaa katika taa ya Mwenyezi Mungu, kuthibitisha imani sawasawa na kuleta uchamungu wa kweli kweli. Kwa hivyo tarbiyatuhu liauliyaihi ni kule kuwalea kwake wale vipenzi vyake. Fa yurabbihim bilimani, kwanza anawalea katika malezi ya kiimani. Wa yuwaffiquhum lahu, na anawawafikisha katika hiyo imani. Imani bwana, ikisemwa imani, imani si kitu cha mchezo. Walikuja watu mbele ya Mtume wakasema, tumeamini ya Rasulullah, tupe sasa amri na sheria za dini.
Qalatil a'rabu amanna, walikuja mabedui kwa Mwenyezi Mungu wakamwambia, kwa mtume wakamwambia tushaamini ya Rasulullah. Mwenyezi Mungu akamwambia waambie haraka sana, qul Muhammad, waambie lam tu'minu, bado hamkuamini. We umeamini? Ala, lam tu'minu, bado hamkuamini. Walakin qulu aslamna, lakini semeni tushasilimu. Kusilimu mshasilimu, mshakuwa Waislamu, lakini kufika katika level ya iman, pahala pa iman ni pahala pakubwa kuhakikisha al-imanu billah, al-imanu bimalaikatihi, al-imanu bikutubihi, al-imanu birusulihi, al-iman bil yawmil akhir, wal-iman bil qadar khairihi wa sharrihi. Haya mambo mpaka mtu akae darasani ayasome barabara, afikie katika level za kiimani za hali ya juu. Kwa hivyo anawezekana mtu akawa na imani lakini kiwango chake cha hali ya chini, na wengine hawana imani kabisa. Kuna huruma na imani. Watu wanamwona mtu ana huruma, anawaonea huruma watu walemavu na nani, anasema ana imani. Kuna imani na huruma, vitu viwili tofauti. Tukizungumza imani tunazungumza jambo kubwa. Mwenyezi Mungu kakataa, waambie hao hamkuamini bado, lakini semeni tushasilimu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu vipenzi vyake anawalea katika malezi ya kiimani kwanza. Wayuwafikuhum lahu, na anawawafikisha wanaipata hiyo iman. Wayukmiluhum, na anawakamilishia Mwenyezi Mungu imani hiyo. Wayadfa'u anhum as-sawarifa, na anawalinda na vile vitakavyowaondosha kwenye iman. As-sawarif yani ash-shay'u alladhi yasrifuhu 'anil iman, kitu ambacho kitamtoa mtu katika iman, Mwenyezi Mungu anakikinga. Pahala ambapo alikuwa aingie katika dimbwi la ushirikina likamtoa katika iman, basi Mwenyezi Mungu anamkinga usiende huko. Wayadfa'u anhum, na anawalinda na kuwaondoshea asawarifa, vile vitakavyowageuza na kuwaondosha katika imani. Wala awaiqa, na vizuizi, vizingiti mbalimbali, yani almawani', vizuizi mbalimbali, alhailati bainahum wa bainahu, vizuizi vitakavyozuia, vitakavyokaa kati na kati baina ya waumini, yani vipenzi vya Mwenyezi Mungu, na baina ya Mwenyezi Mungu. Eti akapatikana mu'min akili yake ikawa haimfikirii Mwenyezi Mungu, anakwenda anafanya ibada, akili yake haimwazi Mwenyezi Mungu, alimradi ikawa yeye na Mwenyezi Mungu wako mbali, ukuruba wao na Mwenyezi Mungu uko mbali. Alikuwa anapata qiyamul laili, anaamka usiku anaswali, sasa imekuwa qiyamul laili hakipati tena. Alikuwa anapata salatu duha, sasa imekuwa haipati tena. Alimradi alikuwa anawafikishwa kufunga Jumatatu Alhamisi, haipati tena. Sasa hivi vizuizi vitakavyokaa kati na kati vikamweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamuondoshea. Utamkuta daiman anakaa katika mazingira ya usalama, ibada zake zinanyooka vizuri, swala za duha hazimpiti, alimradi funga za sunna Jumatatu Alhamisi hazimpiti, qiyamul laili hakimpiti, alimradi katika mambo ambayo watu yatawatoa katika iman, yeye anakutikana kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Make ndio hiyo ulezi, Mwenyezi Mungu anamlea, anamwengaenga, anamchunga chunga mcha Mungu. Anasema wa haqiqatuhu, na uhakika wa malezi, wa haqiqatuha, uhakika wa ulezi wa Mwenyezi Mungu kwa vipenzi vyake. Kwa ufupi, yani ukiambiwa ulezi wa Mwenyezi Mungu kwa vipenzi vyake, uhakika wake tarbiyatu tawfiqi likulli khairin, ni ule ulezi wa kuwawafikisha katika kila kheri. Dhibiti hapo, kila jambo la kheri Mwenyezi Mungu atamwafikisha, atalipata. Wal ismati min kulli sharrin, na kulindwa na kuhifadhiwa kutokana na kila shari. Kila shari Mwenyezi Mungu atamwepusha nayo kiumbe wake, kipenzi chake ambacho kimesimama katika taa. Kisha akamaliza kwa kusema walaalla hadha almaana, na huenda hii maana tulioitaja hii, ukisikia ulezi wa Mwenyezi Mungu kwa vipenzi vyake, ni ulezi gani? Ni ulezi wa kuwafikisha katika kila kheri na ulezi wa kumwepusha na kila shari. Basi ukizingatia maana hii, anasema huenda maana hii huwa sirru, ndiyo siri iliyojificha fi kauni akthari adiyati al-anbiyai, katika kuwa wingi wa dua za manabii, Wale manabii wale, ukisoma Qur'ani, ukitizama dua walizokuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu, dua yao nyingi utakuta bilafdhi rabbi, wanatumia tamko rabbi, hawatumii tamko Allahumma. Chunguza kwenye Qur'ani utakuta rabbana, rabbana, rabbana. Dua nyingi wanazoomba hivyo hivyo utakuta rabbana, rabbana. Sasa anasema kwa nini iwe rabbana isiwe mara nyingi Allahumma, ewe Mola? Anasema hapa pana siri hapa, hebu ishike na wewe siri hii. Ukiomba maombi yako pendelea kutumia rabbana au rabbi. Hukatazi kutumia Allahumma, ni nzuri, lakini kuna siri imejificha hapa. Ehe, siri yenyewe anasema walaalla hadha almaana huwa sirru, hii maana ya kumuomba Mungu akuwafikishe katika kila kheri na akuepushe kutokana na kila shari, ndio hiyo rabbu. Maana yake ulezi wa kuwalea vipenzi vyake. Anasema ndiyo maana utakuta fi kauni, katika kuwa akthari adiyati al-anbiyai, unyingi katika dua za manabii walikuwa wakimwomba Mwenyezi Mungu bilafdhi rabbi, kwa kutumia tamko rabbi, rabbana, rabbana, rabbana. Anasema fa inna matalibahum kullaha, kwa hakika yale wanayoyataka yote wanayomuomba Mwenyezi Mungu yote, dakhilatun, yote yanaingia tahta rububiyatihi alkhassa, chini ya huu ulezi wa Mwenyezi Mungu ambao ulezi huu unahusika na watu maalum. Kwa hivyo wewe ukiwa ni mu'min unahakikisha imani, unaleta ucha Mungu katika maisha yako, unapomuomba Mwenyezi Mungu lolote linaingia katika ulezi wake, maanake unamuomba akulee katika malezi anayowalea waja wake anaowapenda wacha Mungu. Na ulezi huo ufupi wake, ya Rabbi niwafikishe katika kila kheri na uniepushe katika kila shari, kila kheri nipe. Ndiyo, kwa kama kuna mke wa kheri maanake ndio ushamuomba akupe, na kama kuna mke wa shari unamwambia Rabbi niepushie huyo. Naam, anasema fadalla qauluhu ta'ala, kwa hivyo imejuilisha hii kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema Rabbil alamina, yeye ndiye Mola mlezi wa walimwengu wote. Inajuilisha ala infiradihi bil khalqi, kwanza inajuilisha kwamba yeye amepwekeka peke yake katika kuumba. Hao alalamina kawaumba peke yake, watadbiri, na upangiliaji na uendeshaji mambo, yeye ndiye mwenye kupangilia na kuendesha mambo ya viumbe wote. Waniami, na uneemeshaji, yeye ndiye mwenye kuneemesha viumbe wake wote. Wa kamali ghinahu, na ukamilifu wa utajiri wa Mwenyezi Mungu. Ukitizama Rabbil alamina, yeye ndiye Mola mlezi wa walimwengu wote, maana yake ni utajiri wake wa kiasi gani mpaka akawa na uwezo wa kulea viumbe wote. Mkubwa sana. Kila kiumbe anakishughulikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ukizingatia aya hii utafahamu kamal ghina, ukamilifu wa utajiri wa Mwenyezi Mungu, wa tamami, na hapo hapo utafahamu kutimia faqri alamina ilaihi, ile hitajio, alfaqr yani alhaja, viumbe wote mahitajio yao ya kumhitajia yeye yamekamilika. Hakuna kiumbe hata kimoja ambacho hakimhitajii Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye mwenye kuwalea kwa ukamilifu na wao viumbe wanamhitajia yeye kwa ukamilifu. Kitizama hii aya Rabbul Alamin inakupeleka hapo. Kisha akamaliza kusema tena hitajio la viumbe kwa Mola wao limekamilika bikulli wajhin wa itibarin, kwa kila namna na kila mazingatio. Ukitizama hapo utakuta viumbe wanamhitajia Mola wao kwa kila namna na kila mazingatio. Hizi ni aya mbili ambazo Allah ametuafikisha leo kuzisoma katika darasa yetu leo. Aya ya kwanza ni Bismillahir Rahmanir Rahim, ya kwamba kiumbe anaanza kulifanya jambo lake kwa kutegemea majina ya Mwenyezi Mungu na kutafuta baraka za zile baraka za jambo lako unazitafuta kupitia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillah, tena Mwenyezi Mungu mwenyewe Arrahmani ni mwingi wa rehma, hafilisiki, anamiliki kwa wingi. Arrahim ni mwenye kuzitoa na kuwarehemu viumbe wake. Naam, maana kuna wengine wanamiliki alafu mabakhili. Kisha alhamdu, tukasema hapa tunakusanya alhamdu, sifa zote zenye ukamilifu lillahi, anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna sifa ya upungufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena yeye ndiye Rabbil alamin, ndiye Mola mlezi wa walimwengu wote. Na tukisema Mola mlezi wa walimwengu wote. Ulezi wa Allah umegawanyika katika hali mbili. Kuna ulezi wa kuwalea kwake viumbe wote, amewaumba, anawaruzuku, amewapa akili za kuvumbua mambo ya kuwasaidia hapa duniani. Huu ni ulezi unaowahusu viumbe wote. Lakini kuna ulezi unaowahusu watu maalum, ni malezi ya kiimani, sasa ni malezi ya kidini. Huu ulezi hawaupati watu wote, bali wanaupata watu maalum. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tuingie katika grupu la watu hao. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Inshallah katika Jumatano ijayo tutakuja kuendelea na darsa hii, lakini kwa tanbihi.